Majina naitwa Lina Mareale, ni afisa ufuatiliaji wa TASAF ambaye hapa leo niko halmashauri ya wilaya ya Ileje kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi mtendaji wa TASAF kwenye uzinduzi wa kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya mpango huu wa kunusuru kaya maskini. Katika uzinduzi huu tumeshirikisha wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi. Wadau hawa wakiwemo ni waheshimiwa madiwani, kamati kuu ya usalama ya wilaya, wakuu wa idara pamoja na wawezeshaji ambao tunategemea ndio watakao kwenda kuutambulisha mpango huu katika vile vijiji 21 vilivyobakia ambavyo havikufikiwa na mpango huu wa kunusuru kaya maskini awamu ya tatu kipindi cha kwanza, ambapo kwa wilaya ya Ileje kuna vijiji 71 na vijiji 50 ndivyo vilivyokuwa na mpango, na hivyo vijiji 21 bado havina mpango, lakini kwa uzinduzi huu tunategemea vijiji hivi tutaenda kuvifikia. Na hivyo basi, kabla ya kwenda kuvifikia, tuliona vyema tuwashirikishe wadau hawa ili waelewe wote kwa pamoja kwamba mpango unahusiana na nini na ni nani ambaye anastahili kuingia kwenye mpango, ili kutoa ile sintofahamu iliyojitokeza huko awali kwamba kuna walengwa ambao wanaonekana wako kwenye mpango na hawastahili. Kwa hivyo leo tumeweza kueleweshana hapo vigezo na masharti, lakini pia kuna wawezeshaji 22 ambapo kuanzia kesho watakuwa na mafunzo maalum watakaofundishwa miongozo na taratibu na kanuni za kwenda kuibua na kuandikisha kaya lengwa, ambapo tunategemea moja ya sifa ni kwamba iwe ni ile kaya ambayo yenye kipato cha duni sana, ambayo inashindwa hata kumudu milo mitatu kwa siku kulinganisha na kaya zingine za pale kijijini, au zile kaya zenye watoto wengi sana kiasi kwamba wanashindwa kumudu mahitaji muhimu kama vile gharama za shule na za kwenye matibabu. Na vigezo vingine ambavyo tutaweza pia kuvipata kutoka kwenye jamii husika, kwa sababu huu mpango wa kunusuru kaya maskini ni mpango ambao unahusisha jamii yenyewe kupitia mikutano ya hadhara, ambako wananchi wanatambulishwa mpango na kuelezwa vigezo vya kitaifa, na kisha na wao wanashiriki kusema vigezo vyao kwamba sisi kwenye kijiji hiki kwa wilaya ya Ileje tunamfahamu maskini kwamba ni huyu na huyu na huyu ambaye hana hiki. Kwa hiyo vigezo vyao pamoja na hivi vya kitaifa vyote vitakwenda kujumuishwa na hivyo kuweza kutaja walengwa wale wanaostahili kupitia mikutano ile ya hadhara ya kijiji na kupitisha. Na baada ya hapo walengwa wale wakishapitishwa, kuna fomu zetu maalum wakaingizwa kwenye zile fomu maalum. Kinachofuata, wale wawezeshaji 22 watazunguka kwenye zile kaya zao kule na kuweza kuwadodosa, kuwajazia taarifa zao kwa kutumia vishikwambi, yani tablets. Sasa hivi madodoso yapo kwenye mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo kule yale madodoso yako empty, hayana taarifa zozote. Kwa hiyo ndiko tunakwenda kuanza kuziingiza hizo taarifa zao za awali, na baada ya hapo wakishaziingiza, wakizirusha kwetu sisi wasimamizi, tunaziangalia kama zimejazwa kwa usahihi na sisi kuweza kuzirudisha kwenye mfumo wa TASAF makao makuu kwa ajili ya uchakataji, ambapo mfumo maalum utachakata, je, ni nani ambaye ataweza kukidhi vigezo na masharti na hivyo kuwa mlengwa wa mpango huu, na ni nani ambaye vile vigezo havikuweza kumkidhi kuendelea kuwa mlengwa, na taarifa mwisho wa siku zinarudi kwenye halmashauri husika na kuweza kurejesha taarifa kwenye zile ngazi za vijiji mpaka kwa wananchi wale waliokwisha kupita kwenye mpango, na wao kuendelea na taratibu zetu za kupokea ruzuku kama mpango unavyojulikana kwamba ni mpango wa kunusuru kaya maskini kwa kupitia ruzuku.
Ni kweli kwamba mfumo huo utakuwa na uwezo wa kubaini kwamba huyu hana sifa za kunufaika na mpango au huyu ana sifa za kunufaika na huu mpango?
Ndiyo, tunachotegemea kwanza, jamii kama jamii Ndio yenye mamlaka baada ya mkutano ule wa kijiji kufanyika pale, kuelezwa kwamba mpango unahitaji nini. Kwa hiyo wao jamii husika ndio wanaokaa na wale wananchi. Kwa hiyo tunategemea wao ndio watakaosema kwamba kwa vigezo hivyo vya kitaifa na hivi vigezo labda vya kijiji hii X hichi cha Ileje, tunajua kwamba ndivyo tunavyoweza kutambua kwamba kaya ya mtu fulani inastahili kuwepo na kaya ya mtu fulani haistahili. Kwa hiyo tunategemea kwanza jamii yenyewe kwa kuishirikisha ndio wataanza kutuletea watu walio sahihi, na baada ya hapo sasa wakishajaziwa zile taarifa kwenye lile dodoso kule kwenye kishikwambi, tunategemea sasa pale baada ya kurusha kwenye mfumo wetu wa TASAF makao makuu, mfumo ule una vile vigezo tayari ya kitaifa. Lile dodoso lina maswali mbalimbali mle, ndio ambayo yatapelekea kuweza kupitisha nani maskini na nani si maskini. Haya kwa sasa ni yale mafunzo ya kuwafundisha kiundani kwamba ni jinsi gani watakwenda kubaini, kuibua pamoja na kuandikisha. Lakini kadri tunavyoendelea kuimplement huu mpango, of course hawa waliopo na wengine ambao wapo watakuwa wanaendelea kuwa oriented ili waweze kuendelea kuzihudumia hizi kaya ambazo zitakuwa tayari zimekidhi vigezo vya kuendelea kuwa kwenye mpango. Kwa hiyo si kwamba tu haya watakaopewa leo yataishia hapa. Haya yanahusu zaidi ni kwenda kufanya mchakato wa kuibua na hivyo kuweza kupata watu sahihi, lakini bado kunakuwa kuna mafunzo pia mengine ya jinsi gani ya kuendelea kuwahudumia wale walengwa ambao tayari tuko nao kwenye mpango, ambako hata sasa hivi walengwa ambao tayari katika vile vijiji 50 vilivyopo, watumishi hawa ambao tunawapa mafunzo haya jinsi ya kwenda kuibua bado wanaendelea kuwahudumia. Kwa hiyo wanapewa mafunzo mbalimbali.